Ni madai yaliyosambaa kwa haraka na kuzua hali ya tumbo joto sawa na uvundo unaotoka kwa panya aliyetiliwa sumu, uvumi ambao nusra uishie kwa kufungwa msikiti wa Laini Saba. Serikali sawa na viongozi wa msikiti huo wakilazimika kuchukua hatua za haraka kusitisha jaribio lolote la kuuteka msikiti huo na baadhi ya vijana waliodaiwa kupokea mafunzo yenye itikadi kali. Upekuzi huu unakusudia kubaini uhalali wa ripoti hizi zinazochukuliwa kwa uzito na idara za usalama. Safari ya kubaini mbivu na mbichi iling'oa nanga Disemba 26 mwaka 2014. Safari tuliofunga mimi na mwenza Malasin Abdullahi baada ya kufahamishwa kuwa maalim wa msikiti huo amefurushwa na msikiti huo kutwaliwa kwa nguvu na baadhi ya vijana waliodaiwa kutoa mafunzo yenye msimamo mkali wa kidini. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, tunahudhuria swala ya dhuhuri kubaini kinachojiri haswa baada ya kufurushwa kwa Maalim Isa Mohamed. Tunasalia na dukuduku baada ya kubaini kuwa ni kweli wanaotoa mafunzo ni vijana ambao hawatumii vipaza sauti kama ilivyo ada. Siku iliyofuata Jumamosi tarehe 27 mwendo wa saa 11 jioni tunakutana na mwanaharakati Shafi Hussein Ali ambaye anathibitisha kuwa ni kweli wamepokea habari kuwa vijana wamemfukuza maalim.
Na kwa uhakika nilipata report kutoka kwa mwalimu mwenyewe mwenye alitimuliwa, akaniambia ya kwamba ametumuliwa na wale vijana, akanipa majina mawili matatu. Na nikafanya uchunguzi yangu kiasi, nikakuta hao vijana wanafanya makosa. Manake dini ya Uislamu si dini ya kumtimua imamu ndani ya misikiti. Dini ya Kiislamu ndio chanzo cha amani duniani, na kama vijana wanataka kuchukua usukani wa misikiti kuna utaratibu. La kwanza, vijana wote wanajua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambia kila mtu tafuta masomo, nenda utakakwenda pata masomo. Kijana akishajiami na masomo, hata waambia wale imam tokeni, mimi nataka kutake over, ile ile masomo yake yenyewe itampatia nafasi, maimamu watamwambia nafasi yako hiyo hapa, wewe ndio unastahili kuwa hapa. Lakini hiyo jambo la kufukuzana nini, hiyo si dini, na hiyo mimi siungi mkono wala sikubaliani nayo.
Lakini je, mafunzo yenye itikadi kali ni yapi? Shafi anatoa ufafanuzi.
Na kwa tukizungumzia radicals na extremism, hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu labda kuna yule ambaye
Extremism, lugha ambayo serikali wanatumia, wanasema wenye msimamo mkali. Radicalism, hiyo mimi kama Muislamu mimi nakataa katakata na serikali kwa tafsiri yake. Chanzo cha radicalism nchini Kenya kinaletwa na serikali zilizopo kwa sababu ya dhulma kwa jamii ndogo ndogo.
Na huku ripoti hizi zikisambaa kwa haraka, kuliandaliwa mikutano ya pamoja katika msikiti husika uliowaleta pamoja viongozi wa kiusalama pamoja na waumini wa msikiti huo mwendo wa saa 4 asubuhi Jumapili tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2014. Mkutano huo uliodumu kwa takriban saa 4 uliolenga kuweka wazi palipo na ubishi na kutafuta suluhu la kudumu. Nafululiza moja kwa moja hadi katika msikiti huo.
Kwanza kabisa si kamati, matatizo ni itikadi kali, lakini kwa sababu ya hii maneno imeenea Kibera mzima, na niwaambie kwa ukweli wa maneno, niko hapa on behalf ya DC na on behalf ya security agency, na tunaposema security agency tunajua ni kina nani. Hiyo maneno imefika mbali kiasi cha kuwa kama leo haitasuluhika msikiti itafungwa.
Ukweli huu ukawa ni shubiri kwa wanaolaumiwa kwa kuzua hali ya vuta nikuvute kwenye msikiti huo.
Hata angalia, nikwambie wewe mwenyewe ni kama unazungumza ni kama pia hujui masuala vyenye yanaendelea.
Sasa okay. Ngoja. Sijakataa. Wajua wengi hawajui haya masuala yanavyoendelea, sawa?
Lakini unapia
Haya, kila mtu hajui masuala yanavyoendelea, kwa sababu ukiangalia mwalimu hapa, mwalimu Isa na mwalimu Sadati, wote shida ni nini?
miongoni mwao ni wewe.
Ni pesa. Hatuja kuwa na problem ya kuwa huyu ni sijui ni nani ama ni nani hapa. Ile imechipuka hapa ni pesa, hakuna zaidi hapo, hakuna.
Unachanganya maneno.
Hata mkisema nini, lile limechipuka hapa ni swala la pesa, imetumika namna gani. Sasa hakuna zaidi ya kuwa eti oh, mimi niliitwa nini ama niliitwa nini, pesa ilitumikaje? Hiyo ndio shida. Sasa komiti ile ambayo ilikuwa huko zamani, ngoja kwanza, swali kwa umma, ngoja mimi nauliza, hii harambee ilipofanywa Komiti ile ilifanya harambee iko.
Swali lenye kukereketa maini ni je, nani kauteka msikiti wa Laini Saba?
Yeye hakupata fununu tu, ako na barua.
Wako na majina.
Majina hakuna.
Hawezi kuwa na barua hivyo.
Mimi niko hapa, hakuna majina, ako na barua.
Kwani wenye wameteka msikiti ni nani? Si ni makamati tu.
Ako na barua mpaka ya mkutano ya leo.
Nini shida?
Ya leo.
Umetajwa jina yako. Kwani wenye wameteka msikiti ni kina nani?
Hapo ndio tunawezanga shida. Wacha jazz kwa sababu saa hii kama kuna mtu ambaye mchunguzi hapo hapa ndani,
Utajiweka moto itakuwa ni wewe. Hapana.
Unaona? Ataanza kuona reaction. Hapa ataanza kuona reaction. Lakini neno letu hapa ni jina ya msikiti ya Laini Saba, sio watu. Imeharibika, lakini imeharibika kuna watu, lakini watu hawajatajwa. Kwa hivyo tuondoe hiyo. Tunataka kuondoa hiyo bali yake katika haiko hapa. Kwanza kitu cha kwanza tukubali hiyo kitu haiko wapi? Haiko hapa tumekubaliana. Kabisa. Tumeondoa.
Malumbano yakizidi kuendelea huku uongo ukianza kujitenga pembeni.
Tatizo pesa na nani atasema katika msikiti? Hakuna zaidi hapo. Extremism moja sio
Shehe, iko tatizo hapo. Kama unasemekana kamati walichaguliwa hapa ni extremism, tutashikwa hapa sisi. Tutashikwa hapa.
Tumeweka wazi
Tuongeni ukweli. Hizo kama hii ndio ile kitu inaendelea, tutashikwa hapa. Sisi tunafanya kazi. Tutaitwa mahali Shabab hapa. Hapana, tutaumia bure sisi. Tutaumia bure, tutaumia. Tutaumia wajamaa. Hakuna mtu anakuja kututoa ndani.
Jamaa, salamu alaykum. Jamaa.
Hapana, tutaumia nani? Sisi tutaitwa Al-Shabaab tutaumia. Al-Shabaab.
Mara kwa mara mwanaharakati Shafi Hussein Ali akilazimika kuingilia kati kutuliza dhoruba lililowateka waliokuwepo.
Tuizuie, tusiwache iendelee wala tusieneze. Kwa hivyo nakuomba wewe na huu bwana, mambo ya kusema kuna majina muache. Dini ya Islamu haitaki fitna, haina dhana. Sawa sawa, yote tuiachie hapa, turudishe hadhi ya misikiti ya Laini Saba juu, tuondoe hiyo kitu inaitwa extremism na mambo iendelee, tuwe na kamati ambayo majina yao yatakuwa pale. Sawa sawa, that is the way forward.
Kidogo kidogo kidogo. Asalamu alaykum. Unajua kwa nini sisi tunajidania? Kizeni nieleweni, ni Waislamu nieleweni. Leo tuko hapa, kesho hatujui nini itatendeka. Sisi kama vile tulichaguliwa hapa makamati. Sasa tukasema sisi kama vijana tulikuwa tumepotelea kwa maandazi na mapombe na maneno huko, turudi msikitini. Sawa, tukachaguliwa hapa. Sasa wanasema vijana ndio wameteka msikiti, na ni sisi wenye tumechaguliwa hapa. Wewe unafikiria ni kina nani watatagetiwa? Tunataka kwa hivyo hapo msaidie.
Na tayari hapa imesemekana kuna vijana, tena imesemekana wameteka msikiti.
Wallahi, unataka kutumaliza.
Pia msikiti ni ngapi? Mbili, ambaye ni targeted. Wacha niwaambie wazi na serikali, msikiti huu wa Laini Saba na Aksa ile ya Karanja mwisho, na tusiwache amani kidogo ambayo tuko naye Kibera isiharibike.
James Ombati ni naibu chifu wa Laini Saba.
Nimetaka kujua kabisa ni kuhusiana na hao vijana ambayo mnavyozungumzia. Nilikuwa nataka nione sura zao. Maybe I've never had a chance ya kuwa nao vijana. Nikusikia tunasikia kwa gazeti, kwa TV, nini. Nilikuja pia nijionee ili niweze pia kupeana feedback vile ndugu amesema, ambaye iko accurate, sio mambo ya propaganda, ile mambo ambaye bila shaka tunakutana. Sijasikia hapa mmoja wenu akisimama akisema huyu ndio tumjui, huyu ndio mmoja wa wale vijana ambao walikuwa wanazungumzia. Hiyo ndio kusema ya kwamba Hakuna sababu yoyote ya kuogopa tena. Kwa hivyo mimi nikitoka pale nje, kama mtanikubalia, mimi nitasema ya kwamba hakuna vijana kama hao, nimekuwa hapo nao na hakuna vijana kama hao. Niseme na moyo ama niseme mambo mengine? Kama kuna mahali nimewaficha kidogo ndio ni so hiyo uoga iishe kabisa. Kila mtu akitoka hapa, tukitoka pale nje, hakuna mambo kama hayo. Na ile mambo ambayo ilikuwa inafanya labda hiyo mambo mingi ikue vile viongozi wamesema.
Baada ya mkutano huo tulikutana na Maalim Isa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2015 ambaye anatupa taswira kamili ya hali.
Hakuna alosema kuwa kuna Al-Shabaab hapa.
Maana hizo ndio taarifa ambazo sasa zilianza kusambaa.
Zilisemwa, watu watasema tu. Watu watasema tu kuwa kuna Al-Shabaab ama watu waliitwa hivyo. Lakini mwaka jana tarehe 31 chini ya Bawaki, baraza la walimu la Kibra, tuliitwa mbele ya DC. Ndio mimi mara yangu ya kwanza kumuona DC, ambao walikuwa wanasema mimi nimezungumza na DC, nimezungumza na serikali, serikali si mtoto wangu wa kuweka mfukoni kuambia fanyeni vile vile wanavyotaka. Ile ni serikali. Au sio babangu kuwa sasa wako mfukoni mwangu naweza kubeba tu serikali yote nikaja kuitupa hapa. Yule DC ni mtu mzima. Na wewe DC nakujua. Na kabla ya hapo kulikuweko jeneza ilienda kuzikwa kutoka hapa. Vijana wakafanya fujo. Walipofanya fujo, ripoti ilikuja kuwa msikiti wa Laini 7. So kuanzia wakati ule msikiti huu ulikuwa unafanya nini? Unaangaziwa. DC mwenyewe alitaka kumuona yule aliyekuwa anasimamia mazishi,
Huyu msichana alikuwa ameuawa usiku
alikuwa ameuawa usiku. Sasa kuna fujo ilitokea.
Na je, vijana wa msikiti huo wana uhusiano wowote na kundi la gaidi la Al-Shabaab?
Hawahusiani vyovyote vile na mambo ya Al-Shabaab.
na wala hata hakuna jaribio kama hiyo.
Hakuna jaribio. Na pili, ninaamini upande wangu vile mimi sijui kushika bunduki na hakika hawajui pia kushika bunduki. Nina hakika. Ni ile tu mtu unaweza kuwa tu na mambo yako tu ya kibinafsi ukafanya fujo kidogo. Na sasa hivi kama sisi Waislamu tukifanya fujo kidogo, jina litakalotoka ni majina mabovu.
Kuthibitisha ukweli wa kauli hii, tunafululiza hadi katika afisi za DC wa Lang'ata John Elung'ata anayetuarifu kilichojiri.
So far nafikiri haya mambo yamekwisha, kwa sababu hao walimu walienda kule wakazungumza, hata wakafanya wakazuia kuchukuliwa kwa ule msikiti na wale vijana ambao walikuwa wametiwa ile dini kali, na sasa tunaona kwamba mambo ni mazuri.
Maalim Abu Hamza kwa upande wake anaelezea hatua zilizochukuliwa kutuliza jaribio la kuutua msikiti huo.
Na katika kuingilia, moja katika mikakati ambazo zimefanywa katika kuzungumzia swala hilo ni kuhusisha wazee na wakazi wa kule Laini Saba. Manake kwamba kuna wale ambao labda hawakuwa wanajua kitu gani kinaendelea, ilibidi moja kwa moja na wao vile vile wahusishwe, pamoja na idara za serikali. Tunavyojua kwa sasa tuna matatizo kuhusiana na usalama na vijana kuhusiana na mambo za msikiti. Kwa hivyo moja kwa moja vile vile ilibidi vyombo vya usalama vile vile zihusishwe, japo hawakuingilia moja kwa moja. Waliitisha kikao ambacho hakikufanyika, maana wale vijana hawakuja katika kikao kama kile. Wao wenyewe tu kauli zao ni kwamba walijiondoa kwa mambo hayo waliposikia kwamba mambo hayo yanafika mbele ya vyombo vya dola. Kwa hivyo hivi hii mambo ikazimika tu namna hii yenyewe.
Na kumewahi kuwa na juhudi kama hizo ama majaribio kama hayo ya kutaka kuteka over msikiti wote hapo mtaani?
Kwa kiasi ya kasi kama hiyo haijawahi, lakini japo kuna baadhi za msikiti ambazo zimekuwa na jaribio, lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni vijana wenye msimamo mkali au nini, lakini ni jaribio tu ambazo zimekuwa katika baadhi za msikiti, lakini juhudi za wazee, maana tunasema kwamba kila jambo lazima pana wazee wa sehemu ile ambao lazima wakalishwe chini wazungumze, ili kama kuna matatizo yaweze kutatuliwa, lakini sio mambo ya kuteka msikiti na watu fulani maalum peke yao ndio kwamba wanachukua uongozi.
Yalikuja kwa kasi, lakini hatimaye juhudi hizo ziliyeyushwa kupitia ushirikiano mwema. Elung'ata anatoa hosia.
Ningezidi tu kuwahimiza wale walimu wa dini na mashekhe Kwamba ukiona kuna jambo ambalo linatokea kwao ambalo si nzuri, watueleze, kwa sababu sisi haja yetu si kuchukua msikiti ama kuhubiri msikitini ama kuambia watahubiri nini. Wao ndio walimu wa dini yao, na wakiona kizuri wafundishe, wakiona kibaya wazuie.
Shukrani za dhati ni kwa wenza Malasin Abdullahi, Ken Muga na wote waliofanikisha utayarishaji wa makala haya akiwemo Michael Okiri. Mimi ni Felix Asoha.
3, 4.